RS.
Kwa uwanjani leo kama kawaida yangu, nilikuwa nilipofika dakika ya 20 nikawa nasikia sauti ya moyo unasema nipumzike mimi au wewe? Nikaomba sabu wala hawakunisikia. Nilishaona alamu inalia kwenye moyo kwamba unaweza ukajizima, halafu nikadondoka mbele ya watoto hawa. Lakini shukuru sana watoto wamecheza vizuri sana. Na nilimwambia refa, kwa yote atakaye nikanyaga nitadaka mpira na nitamuita afande aje akamate wawili aweke ndani. Lakini kwa bahati nzuri hakuna aliyenikanyaga. Watoto oe! Sasa watoto wangu, mpira huu tuliocheza una kauli mbiu unasema, kamwambie mzazi wako ajiandikishe ili apige kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkamwambie nani? Mkamwambie nani? Afanyaje? Mkamwambie mzazi ajiandikishe ili ashiriki kupiga kura kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ndugu zangu, sisi leo tumekuja kuhamasisha. Sasa nitoe maelekezo yafuatayo. Jambo la kwanza, wakuu wa wilaya wote wa mkoa wa Dar es Salaam, sasa tukaunde timu za mpira wa miguu, mpira wa mikono pamoja na riadha, ambazo tutaandaa kongamano la pamoja litakaloshindana kati ya hizo timu za RS na wakuu wa wilaya, halafu na shule za sekondari kadhaa ambazo zitakuwa zimeonesha moyo mkubwa wa mazoezi, na timu zote zitapewa jezi pamoja na kupewa zawadi maalum ambazo tutakuwa tumeshauriana. Hiyo mchezo hii ilikuwa ni kauli mbiu ya kuhamasisha wazazi wetu wakajiandikishe kwenye daftari letu ili washiriki kupiga kura tarehe 27 mwezi wa 11 2024 na kujiandikisha mwisho tarehe 20. Sawa sawa watoto wangu, mkawaambie wazazi wenu ili washiriki kujiandikisha na waje wapige kura. Na mkuu wa wilaya, kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote nipelekee salamu hizo. Mheshimiwa Rais juzi amesema kule Mwanza kwamba hataki mili ya kizembezembe, anataka wote tuwe ngangali kidogo. Lakini humo ndani nimeona dakika 90 sio mchezo. Kumbe bwana, huwa tunajiongelesha nje huku, ingieni mle ndani muone mambo yalivyo, sio mzaha. Mimi na hakika hata sisi wakuu wa mikoa tukiingia humo uwanjani wote tumo ambao tutatia aibu hata kabla dakika 25 hazijatimia. Na mimi nataka nianze mapema ili siku hiyo ikitimia tusitie aibu. Lakini RS kutoka pale mkoani mjinoe, na mimi najikabidhi tena kwa mlezi wenu kabambe, tuone kila Ijumaa au baada ya Ijumaa mbili tuteue shule mojawapo twende tukafanye michezo ama na wanafunzi au na walimu, alafu baadaye tuombe timu kubwa kubwa for leisure, labda Yanga B, Yanga A, Simba A, Yanga B, basi tunacheza nayo, Azam tunacheza nayo, ili mwisho wa siku tuonyeshe na tuwaambie Watanzania kwamba ni RS Dar es Salaam iliyo bomba kabisa katika masuala ya mazoezi.
KM.